Kwa majina naitwa Dr. Emmanuel Madila, meneja kutoka kituo cha matibabu Lupimo Sanitarium Clinic. Lengo ni kutaka kuwaona watoto hawa ambao wenye uhitaji na kushiriki nao furaha katika kipindi hiki cha sikukuu ya Chrismass pamoja na mwaka mpya. Sisi kama Lupimo Sanitarium Clinic tunatoa wito kwa Watanzania wenzetu ambao watawiwa kwa chochote kidogo ambacho watajaliwa nacho kwa ajili ya kuja kuwasaidia watoto hawa, kwa sababu watoto hawa hawana mtu wa kuwasaidia, bali sisi jamii ya Watanzania sote kwa pamoja tuungane, tuje tuwasaidie hawa watoto, tuwaone, tuwatie moyo, kwa sababu ni watoto ambao wanahitaji faraja. Kilichotusukuma kuja kufanya hili tukio, kwanza kabisa ni kushiriki furaha ya kipindi hiki cha sikukuu, kwa sababu tunajua familia nyingi katika kipindi hiki cha sikukuu wanasherekea, watoto wengine wanasherekea na wazazi wao, lakini watoto hawa katika vituo mbalimbali vya watoto ambao wana uhitaji, vituo vya watoto yatima, hawana watu ambao wanaweza wakafurahi nao au kushiriki nao mambo mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama Lupimo Sanitarium Clinic tukasema ni vyema tuje tushiriki furaha hii ya kipindi cha sikukuu na hawa watoto ambao wana uhitaji.
Dr. Florian Ngohe kutoka kituo cha Lupimo Sanitarium Clinic. Leo tunayo furaha kubwa kuwepo hapa katika kituo hiki cha watoto yatima cha Nuru hapa Uyole. Tunashukuru kwa ajili ya mengi ambayo yameendelea kufanyika. Lupimo Sanitarium Clinic tumeamua kukichagua kituo hiki au kupendekeza kituo hiki kwa sababu ya aidha vituo vingine sio kwamba havipo, vituo vingine vipo, lakini tumechagua kituo ambacho kwa mfano sasa hivi kuna shule, vituo vingine shule zimefungwa, kuna watu ambao wanakuja kulelewa na kurudi majumbani, lakini hiki kituo ni kituo ambacho kinalea watoto hapa kutoka mtoto mdogo wa miezi ni mchanga mpaka anapokuja kuwa mtu mzima karibia miaka 18. Ni kwamba wapo masaa yote, masaa 24, maana hawana nyumbani, nyumbani kwao ni hapa na baba yao ni Nuru. Kwa hiyo tumeamua kuchagua hii kwa sababu ni kituo ambacho kina watoto muda wowote, tofauti na vituo vingine tulivyokwenda tumefanya utafiti. Kuna vituo ambavyo kuna watoto ambao wanalelewa na familia zingine, kwa hiyo wanapelekwa tu kipindi ambacho si kipindi cha likizo, ni kipindi ambacho kipindi cha shule, wanakuwepo wanalelewa. Lakini kituo hiki ni kituo ambacho kinalea watoto muda wowote. Ndio maana tumekuwa tukichagua kituo cha Nuru. Ni kituo ambacho jamani, nitoe wito, kama kuna watu wengine ambao wanahitaji kuja kutoa misaada mahali hapa, hebu wajitokeze waje, kama wanavyofanya sisi Lupimo. Tumeamua kurudisha furaha, na zaidi ya kurudisha furaha pia tumeamua kurudisha kile ambacho jamii kama zinafanya kazi kama daktari pia, lakini kama kituo ambacho kinatoa huduma za afya, lakini tumeamua kuleta ile kinachopatikana katika kituo cha Lupimo tuweze kushare furaha na hawa watoto ambao ni yatima. Kwa tuna mengi sana ya kuzungumza, lakini zaidi ya yote tuweze kuwashukuru waandishi wa habari kutoka kituo cha Dream ndio, lakini pia Big Star FM. Tunawashukuru sana kwa kujitoa kwenu.
Kwa jina naitwa Jason Fihavango na kwa nafasi yangu hapa ningesema ndio mkurugenzi wa kituo, lakini pia ndio mwanzilishi wa huduma hii. Napenda kwa kweli kuwashukuru sana ndugu zetu hao wa Sanitarium ya Lupimo kwa kuweza kuja kutuona na kwa zawadi ambazo kwa kweli wamefanya kwa ajili yetu. Kwa kweli zawadi kubwa, lakini pia nimeshukuru kwa heshima ambayo wametupa, kwa sababu japo nilisema kama utani, lakini ni kweli wangeweza kwenda mahali popote pengine, lakini hatimaye wameweza kuja kutuona, na hasa kwa kipindi hiki cha kuelekea mwisho wa mwaka na Chrismass. Tupata zawadi nzuri za kutosha. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Na nakumbuka narejea lile neno linalosema mhurumiaye masikini humkopesha Mungu, na ni kweli wao wameamua kwa moyo mkubwa kabisa kumkopesha Mungu, na Mungu anasema atawalipa kwa jambo hili, na naamini litakuwa hivyo, maana Mungu akiahidi hasemi uongo. Kwa kweli kwa hilo nashukuru sana, na Mungu kweli aende kuwabariki kama alivyoahidi kwamba ikimpendeza Mungu akipata nafasi tena anaweza akatutembelea. Tutashukuru pia wakienda kututembelea, maana na sisi tupo hapa kwa muda wote, maana wahitaji hawapungui duniani. Nakumbuka hata Bwana Yesu alisema masikini mnao siku zote. Kwa hiyo unajua kwamba wahitaji wataenda kuwepo. Japo hatuombi wawepo, lakini watakuwepo kwa sababu ndivyo dunia ilivyo. Lakini kwa suala la kuhitaji kwetu, siwezi kuzungumzia tena habari ya hivi vitu vidogo vidogo.
Tunahitaji moja kubwa. Unajua majengo yamejengwa na muda mrefu kidogo, na watu wanatamani kila baada ya miaka 4 au 5 kufanyia repair, kupaka rangi, hata mengine maeneo yanavuja basi kurekebisha. Kwa wale ambao watakuwa tayari kutusaidia, tutashukuru sana kama waweza kujitokeza watu kutusaidia kwa ajili ya hizo repairs ambazo nimesema, mabomba, paka rangi na vitu mbalimbali ambavyo tutahitaji kwa ajili ya kuyaboresha majengo. Maana watoto ndio kuwa nao kwa muda mrefu, na ili adumu nadhani inahitajika matengenezo mara kwa mara. Mungu awabariki sana.